Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.
Bana, leo ni siku ya tarehe 24 na ni mwezi wa 4 mwaka 2022. Mzee Baba kutoka USA Marekani, moja kati ya marapa ambao wameweza kufanya vizuri sana kwenye game ya kurap, lakini pia kwenye miondoko tofauti tofauti kama twist na vitu kama hizo. So hapa namzungumzia Mzee Baba Eminem. Leo anasherehekea miaka 12 bila ya matumizi ya dawa za kulevya. Tunafahamu kwamba Mzee Baba Eminem aliathirika kwa kiasi kikubwa kwa matumizi ya madawa ya kulevya kama heroin pamoja na kuvuta unga, so ikampelekea mpaka yeye mwenyewe kuwekwa soba, na huu hapa mwezi wa 4 bana anasherehekea miaka 12 bila ya matumizi ya madawa yoyote ya kulevya. Tunafahamu kwamba aliathirika kwa kiasi kikubwa, na hii ilichangizwa na pale ambapo alipewa dawa ambazo na daktari wake zingeweza kumsaidia kuweza kuachana kabisa na ishu ya matumizi ya madawa ya kulevya, lakini alizidisha dozi ya dawa ambayo alipewa na dokta wake na kumpelekea kukaa soba kwa muda mrefu sana sana sana. Eminem anakuwa ni moja kati ya masuperstar wakubwa sana duniani kuweza kuachana kabisa na matumizi ya madawa ya kulevya, hata kunywa vinywaji ambavyo ni vikali kama vile pombe kali na vitu kama hizo. So watu wengi sana wamejitokeza na kuweza kumsifu kwa uamuzi ambao ameufanya. Tukumbuke kwamba Eminem alianza kuingia soba mwaka 2008 kama sijakosea, lakini ilipofika mwaka 2010 aliweza kuachia album iliyokuwa inaitwa Recovery. So ni album ambayo iliweza kufanya vizuri na ilishika chati nyingi sana za Billboard huko Marekani, lakini pia iliweza kushinda tuzo nyingi sana kama tuzo za Oscar na vitu kama hizo hapo. So ni album ambayo ilifanya vizuri sana, lakini baadaye mzee baba Eminem aliweza kurudi soba baada ya kugundulika kwamba bado hajakuwa vizuri na timamu na kwa akili, lakini pia kwa afya ya mwili. So this day bana, na mwezi huu hapa Eminem anasherehekea miaka 12 ya kuweza kuwa soba na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu imekuwa ngumu sana kwa mastaa wengi sana duniani kuweza kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Wengi wanatamani kuachana nao, lakini imekuwa tofauti sana sana sana, wanapojaribu wanashindwa. Hivyo watu wengi sana wameweza kumpongeza mzee baba Eminem kuweza kushinda kitu ambacho watu wengi sana wameweza kukishindwa. So hichi unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani kimeweza kumsaidia rapper Eminem, na hivi karibuni ametangaza kuja na ujio wa ngoma mpya kabisa ambazo ataanza kuziachia muda ambao sio mrefu, jinsi ambavyo ameweza kuwataarifu mashabiki zake na wapenzi wa muziki wake. So hiyo ni habari ambayo inamhusu Eminem kutokea maandishi matatu ambayo niliona sio mbaya kama nikidondoka nayo hapa Bina Online TV. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.